Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana wa'idna min shururi anfusina wa min sharri al-ashrar wa kaydi al-fujjar warzuqna taharata al-asrar wa muwafaqata al-abrar wa'idna min adhabi an-nar birahmatika ya aziz ya ghaffar. Ahibati fillah, kuanzia leo biidhnillahi azza wa jalla, ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2024, ikiwa ni siku ya Jumanne, hapa Markaz al-Imam Al-Muzani Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kila siku ya Jumatatu na Jumanne na Jumatano kuanzia saa 6 mpaka adhuhuri tutakuwa na muhadharat kuhusiana na masala mazima ya almanhaj as-salafi, kuijua manhaj salafi na kwamba ni ipi manhaji ya salafi, namna ya kuisoma manhaji ya wema waliotangulia, dalili zinazohusiana na manhaji salafi, maneno ya wanachuoni kuhusiana na uwajibu wa kushikamana na hii manhaj as-salaf as-salih wama ila dhalika. Yote haya ambayo yanafungamana na manhaj salafi ikhtisaran tutaweza kuyagusia ili kila mmoja awe ala bayyinati min rabbih, awe na bayina kutoka kwa Mola wake kuhusiana na uwajibu wa kuifata hii manhaj ya wema waliotangulia, manhaj salaf as-salih. Na kwa siku ya leo tutaanza na taarifu ya almanhaj as-salafi. Leo tutasoma taarifu, yani kama maelezo yanayojielezea manhaj salafi, yani definition ya manhaj salafi. Leo tutaishia katika kuyaelezea hayo, na kesho tutaendelea kuelezea anwani nyinginezo ambazo zinahusiana na manhaj as-salaf as-salih. Al-manhaj huwa at-tariq al-wadih. Manhaj ni njia ya wazi, ni njia ambayo iko wazi. Wa wasilatun muhaddada tusilu ila ghayati muayyana, na njia maalum ambayo inamfikisha mtu, njia maalum inayomfikisha mtu katika lengo maalum. Wal manhaj min an-nahj, Neno manhaj inatokana na neno an-nahaj, kama anavyosema al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Mufradati Alfadhul Quran, akasema kwamba an-nahaju at-tariqul wadih, nahaj ni njia ya wazi. Wa nahaja al-amru wa anhaja, wa nahaja al-amru wa anhaja wadah. Linatumika neno kwamba nahaja al-amru na kwamba anhajahu, yani kwa maana wadaha, kwa maana ameliweka wazi, yani limekuwa wazi. Wa manhaju tariqi wa minhajuhu, na manhaji ya njia na minhaji yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, yani kwa maana kusema kwamba manhaju tariqi wa minhajuhu, yani kwa maana wuduhu tariqi. Raait wuduhu madha at-tariq, ule uwazi, ni njia iko wazi kabisa, njia iko wazi. Kwa maana ukiwa unataka uelezee uwazi wa njia unasema kwamba manhaju madha, manhaju tariqi, kwamba uwazi wa njia, yani kwa maana njia iko wazi. Qala ta'ala likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kwamba kila mmoja katika mitume, kila mmoja katika mitume tumekujalieni kuwa mna sheria na manhaji. Yani ja'alna likulli ummatin shari'atan wa tariqa, tumejalia kila umma ulioongozwa na mtume au nabii kwamba una sheria na una njia wadhiha iliyokuwa wazi, yaamaluna biha, ambayo wanaifanyia kazi. Wa minhu qawluhum, na katika hiyo kuna kauli yao wanasema nahija athawbu wa anhaja, nahija athawbu wa anhaja, yani bana fihi atharu albila. Wanatumia neno hilo pale ambapo itakuwa imedhihiri katika njia hiyo athari ya kuoza, imedhihiri athari ya kuoza. Waqad anhajahu albila, yani qad adhharahu madha albila, kwamba imedhihirika kule kuoza, ule uozo umedhihirika katika nguo, inaonekana wazi kabisa kwamba imeoza, imechakaa. Wasalafiyu nisbatun ila salaf, na ama salafiyun, salafiyun mtu ambaye ni salafi, mtu anayejinasibisha. Salafiyun, mtu ambaye ni salafi, maana yake ni nisbatun ila salaf, ni kujinasibisha na salaf. Fi ittiba'i manhajihim, katika kufuata manhaji yao, ay fi ittiba'i manhajihim fi suluk, katika kufuata manhaji yao katika mwenendo, katika kufuata manhaji yao katika mwenendo, yani unawafuata wale salafu salih. Ikiwa wewe unajinasibisha na wema waliotangulia katika mwenendo wao, wal aqida, na itikadi yao, wal ilmi, na katika elimu yao, wal ibadati, na katika ibada, wa muamalati almuslimin, na kule kuamiliana na Waislamu, wa muamalati alkufar, na kule kuamiliana na makafiri, wa muamalati alhukam, na kule kuamiliana na watawala, wal bai'a, na katika masala ya bai'a, kiapo cha utiifu, wa sahaba, na kuitakidi ubora wa masahaba na uadilifu wao na mwenendo wao, wa tafsiri alquran, na kwenye kuitafsiri Quran, wa sharhi alhadith, na kuisherehesha hadithi, wal ghina wal anashid, na msimamo wa salaf katika mambo ya nyimbo, wal jihad, na mambo ya jihad, wal mudaharat, na mambo ya mudaharat, mambo ya maandamano, wa ta'dhim ulamai alhaq, na kuwatukuza wanachuoni wa haq, wa mujanabat ahli albatil, na kujiweka mbali na watu wa batil, wa ghairiha, na mambo mengineyo. Kwa maana ukiwa unajinasibisha na salaf katika yote haya, kwamba muongozo wao katika haya yote ambayo tumeyataja, wewe unaitwa nani? Salafiyun, wewe unaitwa salafi. Yani utaitwa salafi kwa sababu ya kuwafata wema waliotangulia katika Uislamu kwa kila kitu. Tafalu makanu yafalun, utafanya yale waliokuwa wanayafanya wao salafu salih. Wataatakidu bima kanu ya'taqidun, na utaitakidi yale waliokuwa wanaitakidi salafu salih. Wataqulu fi dini bima kanu yaqulun, na utasema katika dini yale waliokuwa wanayasema. Watuharrim fi dini ma kanu yuharrimun, na utaharamisha katika dini yale waliokuwa wanaiharamisha. Watuhallilu ma kanu yuhallilun, na utahalalisha yale ambao walikuwa wanaihalalisha. Wataskutu amma kanu yaskutun, na utayaacha na kuyanyamazia na kutoyafanya yale ambao hawakuyafanya na yale waliokalia kimya na wewe unakaa kimya. Wewe hapo unaitwa nani? Unaitwa salafiyun, wewe unaitwa ni salafi, kwa maana unafata mwenendo wa salaf kwa kila kitu, qaulan wa amala, kwa maneno na kwa vitendo. Wewe unafata salaf as-salih. Kwa hali kama hiyo, wewe unaitwa nani? Wewe ndio unaitwa salafi wa kweli. Qala al-Imam Sheikh al-Islam Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah ta'ala wa ghayruhu, wanasema hawa maulama wakiwa wanaongozwa na Ibn Baz rahimahullah, Sheikh al-Islam fi hadha al-asr, as-salafiyatu hii da'wa ya kisalafi, as-salafiyatu hii da'wa ya kisalafi, na hili kundi la kisalafi, nisbatun ila salaf, ni kujinasibisha na wema waliotangulia. Yani da'wa ya kisalafi na kundi la masalafi ni wale wanaojinasibisha na wema waliotangulia. Wasalafu, na maana ya hao salafu, hum sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa a'immatul huda min ahli alquruni thalathati alula, na maimamu wa uongofu katika wale ambao wamefuata karne tatu bora za mwanzo, yani kwa maana karne ya Mtume na karne ya masahaba na karne ya wale wanafunzi wa masahaba. Yani karne ya Mtume na masahaba ni moja, karne ya wanafunzi wa masahaba na karne ya wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Alqurunu thalathati almufaddala, alqurunu thalathatu almufaddala, karne tatu ambazo ni bora. Alladhina shahida lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil khair fi qawlihi, wale ambao Mtume amewashuhudia khairi katika kauli yao, wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amewashuhudia khairi katika kauli yao, akasema khairun nasi qarni, bora ya watu ni karne yangu, bora ya watu ni wale ambao nimeishi nao katika karne yangu. Yani kwa maana masahabu wa Mtume wote ni bora. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia. Thumma yajiu aqwamun tasbiqu shahadatu ahadihim yaminahu wa yaminuhu shahadatahu, kisha watakuja baadaye watu ambao sasa hawana ubora, ambao hawana nini? Hawana ubora. Watu hao wanapenda kutoa ushahidi wa uongo na wanapenda kutoa viapo vya uongo. Tasbiqu shahadatu ahadihim yamina, utakuta ushuhuda wao mara nyingine unatangulia kiapo chao, na mara nyingine tena viapo vyao vinatangulia ushuhuda wao. Wana wingi wa kutoa ushahidi na wana wingi wa kuwapapa, na ushahidi wao mwingi ni wa uongo na viapo vyao vingi vinakuwa ni viapo vya uongo. Hadithi hii amepokea Imam Ahmad katika musnad wake na al-Imam al-Bukhari na Muslim na wengineo. Wasalafiyun, na hao masalafi ni jamu salafiyun, jamu salafiyin ni jamu ya salaf, nisbatun ila salaf, hiyo ni nisba ya salaf. Yani hawa wanaosema sisi ni masalafi, wao wanajinasibisha na wale salafi waliopita, yani wanajinasibisha na mtume na masahaba wake na wanafunzi wa masahaba na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Wanajinasibisha mambo yao, maneno yao na vitendo vyao, wanajinasibisha na ile karne, wale watu waliomfuata mtume na wale waliowafuata wale wanafunzi wa mtume na pia wanafunzi wa wanafunzi wa mtume. Hao wanaitwa nani? Wanaitwa ni as-salaf. Sheikh anasema waqad taqaddama maana ya salafiyun imetangulia maana yake. Kwa maana salafiyun ni wale wanaojinasibisha na masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Wa hum alladhina saru ala minhaji salaf. As-salaf yani as-salafiyun ni wale ambao wanapita katika mwenendo wa salafi, ni wale ambao wanaopita katika mwenendo wa salafi. Yani hawa masalafi ni akina nani? Masalafi ni wale ambao maneno yao, vitendo vyao, itikadi zao, ibada zao, vyote hivi wanafanya kama vile walivyofanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wanafunzi wa masahaba na wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, wale watu walioishi kwenye karne ya Mtume na karne baada ya Mtume na karne baada ya karne ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana karne tatu bora ndio wanaitwa masalafu. Wanaofuata katika nini? Fi ittiba'i alkitabi wa sunna, wanaofuata katika kufuata kitabu na sunna, wa da'wati ilayhima, na kuvilingania hivyo, wal amali bihima, na kuvifanyia kazi. Fakanu bidhalika ahla sunnati wal jamaa, na wakawa hawa masalafi kwa hilo la kuwafata wema waliotangulia katika kitabu Qur'an na sunna na kulingania na matendo na maneno, wakawa wao ni ahlu sunnati wal jamaa. Haya maelezo ameeleza Ibn Baz rahimahullah na wengineo katika maulama katika kitabu cha Fatawa Al-Lajnati Daima juzuu ya kwanza ukurasa wa 512, ikiwa ni fatwa ya 1361. Waqala al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, as-salafiyya hiya as-sayru ala minhaj as-salaf. Da'wa ya kisalafi na kundi la kisalafi wao wanapita, hili kundi linapita katika mwenendo wa salaf. Na salaf tumesema ni nani? Yani min as-sahabati, katika masahaba, wa tabi'in na tabi'in, wal quruni al-mufaddala, na zile karne bora. Wanaofuata katika nini? Fil aqida, katika itikadi, wal fahm, na ufahamu, wasuluk, mashi na mwenendo. Wayajibu ala almuslimi suluku hadha almanhaj, na ni wajibu kwa kila muislamu kupita katika njia hii. Ni wajibu kwa kila muislamu kupita katika hii njia ya manhaj as-salaf. Haya maneno ameyasema al-Allama Salih ibn Fawzan al-Fawzani hafidhahullah katika kitabu chake Al-Ajwibatu al-Mufida ukurasa wa 167 swali la 62. Kwa hivyo ayuha al-ahibba, fasalafiyatu hiya as-sayru ala manhaj as-salaf min as-sahabati wat-tabi'in. Salafia maana yake ni kupita katika manhaji ya wema waliotangulia katika masahaba na tabi'in.
Wal quruni al-mufaddala, na karne bora, fi jamii umuri dini, katika mambo yote ya dini. Yani katika mambo yote ya dini ni lazima ufate manhaji ya wema waliotangulia. Fa kullu shay'in min umuri dini, mambo yote, kila kitu katika mambo ya dini, undhuru manhaj salafi fi, tazama manhaj salafi katika jambo hili. Jambo lolote ambalo litakujia katika mambo ya dini, sawa sawa katika kuitafsiri Qur'ani, kuisherehesha hadithi, kujua jambo hili fulani na kwamba kadha, ukajua nini hukumu ya maandamano, nini hukumu ya hivi, nini hukumu ya kadha, nini hukumu ya hivi, nini hukumu ya kuamiliana na fulani na fulani. Itazame manhaji ya salaf, manhaji ya wema waliotangulia inasemaje. Kila kitu katika dini angalia. Masala ya kushirikia maulidi, masala ya kuimba, masala, kila jambo litakalokujia katika dini, hebu tazama, je, manhaji ya salafu salih inasemaje? Ikiwa kila kitu unafuata manhaji ya salaf kwa maneno na kwa vitendo na kwa itikadi, basi wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa ni salafi. Wewe unaitwa ni nani? Ni salafi. Watazame wao salafu salih wanasemaje katika hilo. Wala tati bi andhimatin min indik, usilete mipangilio kutoka kwako, ukaleta nidhamu kwamba ngoja nitazame nidhamu hii au mpangilio fulani, ukaangalia kwa mfano kama mpangilio wa matablighi. Sasa ukija mpangilio fulani, tunatazama, je, hii nidhamu hii iliyotujia ya matablighi inaendana na mpangilio wa manhaji ya wema waliotangulia? Kwa hiyo tunaishika ile tablighi na mfumo wao waliokuwa nao, ule mfumo wa tablighi tunaudhihirisha katika manhaji ya wema waliotangulia kwa yale mafungu wanayoenda nayo katika dawa ya tablighi. Je, inaendana na salafu salih? Ikiwa inaendana tuko nao, haiendani hatuko nao. Raitum kaifa ya mashaikh? Tunatazama hivyo, tunaangalia Ikhwanul Muslimin, tunaangalia hao wanaharakati wa Ikhwanul Muslimin kwa njia zao zote tatu za Hasanul Banna, Sayyid Qutb na Muhammad Surur. Je, zinaendana na mwenendo wa salafu salih? Tukikuta ziko kinyume au baadhi ya mafungu yako kinyume, tunawaambia sahihisheni. Wakikataa tunawaambia nyie, tunawaacha. Sisi tunafuata mwenendo wa salaf as-salih. Tunaangalia Ansaru Sunna, je, mwenendo wao ni mwenendo wa salafu salih? Tunaitazama Ansaru Sunna kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tunatazama mambo yao wanayoyafanya wama ila dhalika. Tukikuta yako sawa tunasema nyie ni masalafu, tukikuta haiko sawa tunaambia lazima msahihishe mambo yenu na msimame katika manhaji ya salaf as-salih. Tunawatazama sufia, masufi, Hizbu Tahariri, Ibadhiya, kila kundi ambalo linatujia, Mu'tazila, Jahmiya, Ashaira, Almaturidi, kundi lolote ambalo linatujia, kundi lolote ambalo linajinasibisha na Uislamu, sisi tunashika waliokuwa nayo maneno yao na itikadi yao na vitabu vyao, tunavidhihirisha katika nini? Katika manhaji salafi. Ikiwa vinaendana na manhaji salafi, basi hapo alhamdulillah tuko nao. Haviendani na manhaji salafi, tunaambia kaeni pembeni, tunafanya tamayuz. At-tamayuz. At-tamayuz ni nini? Nini maana ya tamayuz? Kwa maana tamayuz, sisi tunagandamana na msimamo wa salaf na kuwaacha wote ambao wameachana na msimamo wa salaf as-salih. Natamayaza an ahli al-bid'ah, tunajitenga sisi nao, tunashikamana na msimamo wa salafu salih na wao tunawaacha na msimamo yao. Raitum kaifa ya mashaikh, tumeelewana vizuri? Tunakuwa na tamayuz, natamayaz min ahli al-bid'ah wa min ahli al-mukhalafat, tunajitenga na watu wa bid'ah, tunajitenga na watu wote ambao wana mikhalafati, na sisi tunasimama na tunakusanyika na salafu salih katika itikadi, katika maneno, katika vitendo, mwenendo, kila kitu. Sisi tunatazama salafu salih wanasemaje. Kila mmoja kija na maneno yake, mizani sahihi ya kuyapima hayo maneno yake ni kwa nani? Ni kwa salafu salih.
Al-Qur'an wa sunna wa fahmi salaf as-salih. Ukija na maneno tunayapima kupitia Qur'an na sunna na maelekezo na mwenendo wa salaf as-salih. Kwa hiyo hatutofuata mifumo ambayo tumeizalisha sisi wenyewe au kutoka kwa watu wengine, bali sisi tutafata mfumo ambao salafu salih wameuchukua kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawa mfumo huo upo katika Qur'ani na upo katika sunna, na wao salafu salih wakatuelezea kwamba huu mfumo hauna shida, ufateni, kwa sababu mfumo huu ni katika dini, kwa sababu wao wamepokea dini hii kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ayuha alahibba, haya mambo yote yote haya ya dini ambayo ni lazima tufahamu na tuyajue kupitia msimamo wa salafu salih. Je, kaifa na'rifu manhaj as-salafi wa madhhabahu? Kaifa na'rifu manhaj as-salaf wa madhhabahu? Ni kwa namna gani vipi tutaweza kujua kwamba hii ni manhaji ya salafi? Ni namna gani vipi tutaweza kujua kwamba haya ni madhhabi ya salafi? Hii biidhnillahi azza wa jalla itakuwa ni darasa ya kesho insha Allah tabaraka wa taala. Yani tutaweza kujua ni namna gani vipi tutaweza kujua kwamba hii ni manhaji ya salaf na hii siyo manhaji ya salaf as-salih. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.